Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Shetani ana nguvu sana, ila tujitahidi kupambana naye ili asitushinde.
Lakini wewe unasemaga wewe ni shabiki wa shetani?
Wewe zile zinakwaga pombe.
Pombe tena?
Kumbe nini?
Ila kiukweli tumemkosea sana, ndo hatuna muda wa kumwomba radhi.
Hebu tuachane hizo mada, twenzetu hivi kwani tukafanya mambo mengine.
Okay, poa.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Nafsi mpya.
Ah, kaka, kiukweli umekosea sana. Haukupaswa kumwita yule binti mbwa.
Ah. Wewe lini umeanza kuwa mwema kiasi kwamba nikikosea mimi wewe unikosoe?
Hata kama ningekuwa mshenzi kiasi gani, lakini singefikia huko.
Mbona imekuuma? Au unamtaka nini?
Sina maana hiyo, ila ninachohitaji ukiri kwamba umekosea.
Oh. Ndio ninachosubiri hicho. Basi subiri hapo hapo. Nitakwambia kama nimekosea.
Jomo, Jomo.
Ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, dunia.
Bianca, umenitesa sana kipindi cha uhai wako. Acha tunifanye hiki kitendo kwa kujilizisha, japokuwa najua kabisa nafsi yako haipo, na tukikutana mbele ya haki tutasomeana kesi tu.
Oe Kipete. Kipete. Wewe vipi baba? Mbona mpaka saa hizi rafiki yangu? Afu unakumbuka kabisa jamaa jana pale akakwambia mapema leo anakuletea gari pale ofisini uje kuosha. Eh?
Basi ngoja siku moja.
Baba vipi mwanangu?
Poa.
Mzee uko sawa?
Fresh.
Eh?
Fresh, fresh.
Inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, dunia.
We dada. Dada. Vipi, mbona umelala hapa? Na hii sehemu sio salama kwako. Una matatizo? Kwa nini umelala hii sehemu ambayo haikufai? Naomba unyanyuke. Samahani sana. Inaonekana upo sawa. Ningeomba twende nyumbani kwangu ukapumzike kidogo.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mbona sikuelewi? Halo? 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 Ah.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Oya Jomo, uko wapi?
Ongea shida yako. Swala la kujua mimi niko wapi achana nalo.
Yaani kwa macho yangu mawili namuona Bianca.
Bianca?
Eh.
Naomba kuuliza, upo baa gani?
Mimi sipo baa. Niko huku mtaa Ushuani.
Maana kukuuliza hivyo nataka nijue unakunywa pombe gani inayokupa stimu hiyo ili na mimi nitumie.
Amini mwanangu.
Kaka vipi, mbona unashtuka?
Hapana.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya.
Hivi ile story ni kweli bro?
Story ipi hiyo?
Si ile ukataliwa na Saudia.
Ukataliwa na Saudia? Ah, sio kweli.
Sio kweli vipi wewe?
Uzushi tu.
Ah.
Unaweza baki kujua.
Si.
We Kipete! Kipete! Vipi huyu? Ina maana anakimbia huyu kweli?
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, Dunia ina mambo dunia. Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona.
Wewe mtani wewe, wewe mtani wewe. Wacha utani bwana.
Kwema bwana. Kwema kulikotoka.
Ah, huku fresh, fresh kabisa.
Sio nyumba umechoma moto bwana.
Ah, oh, hapana. Yaani bora ningekuwa nimetoka kuchoma nyumba moto, lakini kwa mazingira ya huku wewe acha tu. Hebu niambie.
Hauna ogopa dudu bwana.
Hapana.
Toka asubuhi napiga simu yangu mpokee bwana. Wewe na jamaa wako.
Kiukweli simu yangu leo tangu asubuhi yani. Baada ya kuamka tu mazingira yangu alikuwa ovyo ovyo, nikaiweka kule simu yani.
Sawa, lakini mimi najua bwana madalali bwana. Nyinyi itakuwa mnanizunguka kabla kwa nyumba huko.
Ndugu yangu, nitakuzungukaje wewe? Hatuwezi kukuzunguka bwana. Kuwa na amani, ile issue ipo kama kawaida.
Kuna mjengo bwana. Amani yenu kule.
Huo mjengo gani tena wakati nishakwambia ule mjengo sasa hivi hatuwezi kufanya biashara yote kwa sababu jamaa hayupo. Yeye kisharudi yule jamaa. Kwanza kija hela fresh tu.
Sizungumzie mjengo ule. Nizungumzia mjengo mwingine. Yaani ile kitu pambe. Nimepiga simu ni kweli. Yaani mwanangu, madalali. Kuna mjengo mkono ba. Acha niingizane. Dalili bwana. Sasa inabidi twende bwana. Twende sasa hivi bwana.
Popo.
Pole bwana. Pole bwana. Mimi na wewe hapo nilipokubali tu. Vitu vyetu vinakuwa vinaenda hivi bwana.
Sawa eh?
Sawa. Mimi najulikana dalali mkubwa kuliko wewe.
Ah, ndivyo hivyo, tupate maisha bwana.
Wewe unasoma ni ndefu tu. Ah, ubwege huo.
Eti.
Waliwe tu. Bwana. Sasa wewe vipi baba bwana jamani?
Hamna, hamna, twende. Twende.
Nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika nafsi
Kipete.
Ya, amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani. Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya.
Mbona haya mauzauza? Napigwa vibao na mtu ambaye simuoni? Kweli siku ya leo ishakuwa mbaya.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Kipete. Mimi unajua mwanangu, mimi leo sikuelewi kabisa yani. Sijui una kitu gani mwanangu.
Jalala, mimi ndo sijielewi kabisa.
Ishu kubwa ni jamaa. Jamaa toka jana ameshakwambia kabisa kwamba leo mapema yani anakuletea gari pale ofisini umoshe. Sasa rafiki yangu mpaka saa hizi hujafika jobu. Au sio bwana? Mimi nimekufuata hadi hapa. Eh? Unafika njiani pale unamkimbia mtu pasipo na sababu yoyote. Eh?
Da. Sema kiukweli siku ya leo mimi siko sawa kabisa. Mimi nakuomba tu wewe leo nenda kazini.
Basi poa. Hata mimi naona. Na kwa kuwa wewe hauko sawa, wacha tu mimi niende. Mimi naenda nitampigia jamaa dasta nini fresh. Haya mambo mengine tutachekiana baadaye basi.
Da, kweli mwanangu, hapo utakuwa umecheza askari wangu.
Basi poa. Acha niingie pale kati.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia.
Yule nilomwona kule ndio Bianca kweli? Mbona sielewi? Na kama ni yeye, Huyu ni nani? Na yule ni nani pia? Hapana.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Ah, vipi kaka? Nimekuona tangu kule yani. Vipi?
Tusipoteze muda, twende kwenye pointi. Achana salamu zako za Kiswahili.
Ah, sawa. Hivi yule mteja bado yupo? Tufanye naye biashara?
Kwa hiyo ulifikiria pesa yake hana kazi nazo? Mpaka leo kaa nakusubiria wewe. Pikipiki yenyewe mkorosho. Alafu bado unajifikiria.
Sawa kaka. Ila mimi nataka hela.
Nataka hela? Twende huko.
Kwa saizi hapana. Kwa sababu kuna mteja namuwahi. Sasa ameleta gari lake muda mrefu sana. Kwa naenda kumuoshea. Jomo kaka. Kaka. Kwa hiyo vipi? Nikimaliza kazi nije mtaani kwako?
Mtali, sitaki kuonana na mtu yoyote kwa muda huu. Maana dakika 15 tu zilizopita nimetoka kuona mauzauza. Hebu nielewe basi. Takutafuta kesho.
Oh, Zamaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Zamaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Mjomba mambo.
Inaonekana wewe ni mchawi.
Hawa watoto wa Magu hawa hata kipande cha heshima hawana.
Tena naona. Umeona pale hata mweko haja kutonga.
Mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona Zamaila, Zamaila. NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika.
Samahani kaka. Shida yangu kubwa ilikuwa ni maji ya kunywa tu, ila samahani sana.
Hilo tu?
Ni hilo tu.
Asante sana kaka.
Poa.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Kipete. Kipete.
Unasemaje?
Nimepata mzigo wangu. Maana nimekusikilizia, ulisema utaniletea. Naomba nije mwenyewe kupata mzigo wangu.
Subiri.
Kila kitu kipo sawa.
Dada, nilishakuambia kwamba unanisaliti.
Hayo ni mawazo yako. Mimi nimekuja kwa Kipete kuchukua mzigo wangu.
Endelea kukataa, ila ipo siku nitakufumania ukiwa chumbani kwake.
Inahangaika nafsi mpya, amekufa na mwili uko ndani.
Bianca
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Kipete, masaa mawili nakupigia simu, upokei simu zangu. Kwa nini? Kuna nini kinaendelea?
Simu? Aya, simu kuna sehemu nimeiacha.
Alafu una matatizo gani? Mbona kama huelewi?
Niko sawa bwana. Ila tu siku ya leo naona iko sawa kabisa kwangu sawa. Kuna mambo tu.
Kama una shida niambie, mbona shida zote huwa tunasaidiana?
Ningeomba basi baadaye tutawasiliana, nitakucheki sawa kabisa.
Kuna nini?
Ili tatizo ningekwambia nahisi kama nitakuongezea tatizo. Alafu nalimudu. Yaani kama ingekuwa shida ambayo kukwambia mimi ningekwambia sawa. Usijali. Sawa maiti.
Pete.
Nani Manka? Pipi inamaanisha pipi. Umpe pipi huyo mtoto sawa? Sada atakupa pipi? Baadaye. Na nakupenda.
Kipete.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Kaka.
Halo.
Naomba leo hii hii tuonane.
Wewe si ulisema hutaki kuonana na mtu yeyote? Ulisema tuonane kesho.
Ndugu yangu nielewe basi. Siku ya leo ni ngumu sana, fanya hivyo tuonane.
Ah, sawa. Tunaonana wapi?
Kwani wewe uko wapi?
Jomo, acha Uswahili. Wewe siku zote unakataga mambo ya Kiswahili. Wewe mbona leo unakuwa Mswahili?
Hata mimi swali wangu nini?
Mimi ninachohitaji ni jibu tu. Tunaonana wapi?
Tuonane Wasomi Street. Wasomi Street tuonane.
Hilo ndio jibu ambalo nilikuwa nalitaka mimi. Poa.
Da. Kweli siku ya leo ngumu. Hadi mtali anasema mimi na mambo ya Kiswahili. Tali.
Mbona upo hapa? Kwani wewe ni wifi yangu?
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Hapa ni kwa kaka yangu.
Hii nyumba yote anaishi yeye peke yake. Ngoja nikamwangalie.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Haya, mi naondoka, kaka hayupo.
Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili.
Wewe nani yule?
Kaka, hata mi mwenyewe pia simfahamu.
Umfahamu? Sasa unawezaje kuzungumza na mtu ambaye humfahamu?
Anaonekana sio mtu mbaya.
Sio mtu mbaya? Unamjua au unalopoka tu? Sio mtu mbaya. Alafu tabia umbea umeanza lini? Haya, kilichokuleta nini?
Mama amesema uende kule jioni.
Sawa, nitaenda. Ila sikiliza, ukija hapa kama umepewa maagizo kuhusu mimi, nisubiri mimi uniachie maagizo yangu, sawa? Maswala umekutana na mtu ambaye humjui, unakaa unaongea ongea naye, sitaki. Huo ni umbea. Alafu hakuna mtu mbea mfupi. Ah, hivi.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.
Jomo, unamwona mbwa alivyokufanya? Huyu ndo mbwa sasa.
Ona wanawangazalani, jana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawangazalani.
Hivi we jina lako ni nani?
Ina maana kuwa muda wote huo ukutaka kujua mimi jina langu nani?
Nilijisahau.
Naitwa Gift.
Oh, jina zuri. Ningependa kuwa marafiki na wewe.
Hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu umri wako haulingani na mimi. Au ulikuwa na shida nyingine?
Yaani nilitaka nikujue zaidi, yani undani kwa undani wako kabisa.
Usijali, muda ukifika utanijua tu. Twende hivi mara moja.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika.
Laika, Laika, Laika,
Manka, mbona umeniita hivi kweupe?
leo nimekuita mimi. Nataka hii chupa ukanitunzie nyumbani kwako na usitumie.
Kwani kuna nini humu? Kuna chai?
Nataka ukaitunze nyumbani kwako na usitumie.
Sawa mwalimu.
Ona wanawangazalani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Inahangaika mpya, amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia.
Sumaila.
Subiri kwanza, nimeita.
Yule ni nani?
Ni kaka yangu.
Mbona mfahamu?
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila.
We, unamfahamu ule?
Ndio.
Nani yako?
Rafiki yangu.
Tangu lini? Tangu lini umeanza urafiki na watu wazima? Rafiki yako nyoko. Sikia. Sasa hivi kuna upotevu wa watoto. Sawa. Rafiki yako kitu gani? Yaani wewe marafiki wote unaona mpaka watu wazima kama wale. Sikiliza. Tuondoke nyumbani. Sawa. Habari hizo za kijingajinga sitaki.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila.
Sikiliza. Maswala kuongozana na watu wazima sitaki. Sawa?
Sawa.
Ah, nenda nyumbani. Ukifika mwambie mama nitakuja baadaye. Akimbia sasa.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Mtale, Kipete mmempa kazi gani?
Hamna kazi yoyote ambayo tumempa Kipete.
Naona penzi langu mnalipiga vita sana.
Sielewi unamaanisha nini au unakiongelea nini? Nashindwa kukuelewa.
Naona siku nzima leo Kipete anafanya kazi yenu tu na mimi ananisahau.
Nadhani nishakwambia kwamba hamna kazi yoyote ambayo Kipete tumempatia.
Hiyo kazi mlompa Kipete itawasumbua maisha yenu yote mpaka mnakufa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya, wabaya. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili.
Unajifanya babaifu eh? Unajifanya babaifu? Mbona mzigo wangu hujakamilika?
Mzigo? Ah, unajua mimi sijajua kama nilijua nimeweka wote. Lakini upo, mimi nakuwekea bwana mzigo wako.
Sasa basi maisha yako yatakuwa hapo hapo na hakuna mtu atakayepita katika njia hii akusaidie.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.